Unajua mimi sipendi kabisa mzaa wako unaofanya.
Ah, wacha bwana.
Yaani huo mzaa wako unaonifanyia mimi sipendi bwana.
Walai tena nakwambia, wajua nini? Usichokijua kwa jana alikuja pale ile kumrushia rushia sifa, si unaelewa tena mambo ya uchawa haya. Ile jamani akanipiga tari 1000.
Siniambie kaka.
Sasa nikajiuliza kama hivyo akanipiga 1000, sembuse kimewa binti yetu hapa.
Wacha.
Unadai tutakula tena matembele dada?
Uliona kukatisha urafiki wangu mimi na wewe haitoshi Koluchi. Imefikia mahali umeona bora unidhulumu hisia zangu Koluchi. Ina maana wewe na dadako mmeamua kunidhalilisha mimi, si ndio? Kwa sababu sina kitu, sina pesa, sina maokoto, vijana wenyewe mnasema, au sio bwana? Wewe mwana fresh mwanangu, unajua mimi nakumaindi kinoma wewe. Lakini wewe mwanangu, Mungu anaona wanangu, pia mimi ni mwanadamu sometime. Mbona mnanifanyia hivi wanangu?
Kiukweli mkwe, acha nikushukuru. Mimi kibinafsi naona umeniheshimisha sana. Yaani siku ya leo kwetu sisi ni ya furaha kabisa, maana maisha yetu sasa yanaenda kubadilika.
Na hivyo ndo kakangu alikufa kwa sababu ya mapenzi. Kakangu alikuwa anampenda sana yule msichana, na hewala si utumwa. Mwanamke alikuwa akiishi akimsifia tu yeye, lakini mwisho wa siku akaja na akamtema tu hivyo.
Kwanza nashukuru sana wakwe zangu. Pili, nilitamani sana kuja mimi mwenyewe kuja kumchukua mke wangu Tummy, ila kulikuwa kuna mzigo naenda kuwahi sehemu fulani hapo.
Nimemwona mama Ketumi, mjomba Ketumi na yule jamaa mwenye aliambiwa atakuja mchukue Tummy, na kijana mwenyewe anaonekana na muonekano, nimeona na macho yangu haya.
Ndo nakwambia, ndo maana niko single. Achana na mapenzi ndugu yangu, tafuta hela.
Machozi na wewe, wewe na machozi. We badala wache kulia ufanye vitu vya msingi hapa nyumbani. We kila siku ni mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mambo ambayo alishinda wazungu huko, sisi Afrika tutayaweza?
Na siku hizi mazee, Mungu na masela ni wewe tu nakuchama, Mungu na masela, Mungu ni wetu sote. Mungu ah!
Wewe masikini wewe, ni mara ngapi nimekukanya kuhusu kufuatilia mwanangu? Unachungulia nini sasa? Unachungulia nini?
Mama, Mambo. Shikamoo.
Shika mwenyewe.
Haya.
Mbona wewe kijana unielewi? Unadhani wewe unaweza kuoa binti yangu? Siwezi kuwa na mkwe kama wewe. Sitaki.
Mama, mimi nakuheshimu sana mamangu. Unajua wewe ni kama mamangu kabisa yani. Lakini nimetamani kabisa nipate kutambua ni kosa gani hilo ambayo nilikufanyia mamangu ambayo linakupelekea mpaka wewe kunichukia kiasi hiki mama.
Hujui mimi nakuchukia bila sababu. Bila sababu kabisa. Na sitaki uoe binti yangu.
Yamenikuta mwenzenu.
Wewe ni maskini Gudy. Tafuta pesa. Wacha tamaa. Mapenzi bado yako utayakuta tu. Alafu unafikiri unaweza kumiliki yule binti yangu mzuri kama yule? Mimi nataka mtu mwenye ana pesa. Nataka mkwe mwenye ana pesa. Nile vizuri, nivae vizuri. Wacha wewe.
Lakini mama, mimi nampenda sana Tumi binti yako na hata mwenyewe unalitambua hilo. Alafu kuhusu swala lako kuniambia mimi ni maskini mamangu, unanikosea sana mama, eh? Mimi ni tajiri mama ambaye bado sijazipata pesa zangu. Nataka utambue kwamba mimi nimesoma mama. Pale nyumbani kuna makaratasi ya shule nimeshasoma na nimesha apply kazi kwa mashirika tofauti tofauti, lakini bado sijafanikiwa kupata kazi. Lakini sizungumzi sana mimi nikamkufuru Mungu mama, kwa sababu natambua kwamba anayepeana riziki ni Mungu peke yake. Ikifika wakati wangu mimi nitapata pesa mama, eh? Nitakuja nyumbani hapa nitatoa posa na nitamuoa Tumi mamangu. Niamini kwamba nampenda sana binti yako mama.
Sasa nisikilize ewe maskini. Hayo mashairi yako enda ukawaimbie maskini wenzako. Mwanangu hayataki. Hai, toka, toka. Niondoke, toka.
Mama unanifukuza mama?
Toka, toka mbele yangu.
Mama. Mama.
Lakini mbona maskini wanakuwa wasumbufu namna hii?
Lakini mama ujue.
Lakini nini? Lakini nini? Ngoja nikuitie kaka. Kaka! Kaka! Koluchi!
Dada!
Koluchi njoo!
We dogo, ina maana anachongea sisi tukielewe ama? Wewe jikatae basi.
Lakini kaka,
We lakini nini? Wajikatae basi.
Lakini bro,
Jikatae basi. Nenda jikatae huko.
Sawa sawa kaka.
Kuma chukulia watu poa wewe. Watu wataka watu matajiri lakini wewe wajileta leta hapa maskini kama wewe. Wewe zimuoa binti yetu wewe. Choboya.
Hivi kaka, haya machozi yataisha lini mashavuni mwako? Wiki imeshaisha bado unalia hivi kaka yangu. Yaani machozi na wewe, wewe na machozi. We badala wache kulia ufanye vitu vya msingi hapa nyumbani, we kila siku ni mapenzi mapenzi mapenzi, mambo ambayo alishinda wazungu huko, sisi Afrika tutayaweza? Ah, Gudy bana, hapo mimi sikubaliani na wewe Gudy.
Nzela mdogo wangu, sikulaumu kwa maneno ambayo unaongea. Labda nikwambie kitu mdogo wangu. Haya mapenzi ishia kuyasoma kwenye vitabu mdogo wangu. Ishia kuyatazama katika filamu za Kihindi mdogo wangu. Haya mapenzi ishia kuyahadithiwa tu haya mapenzi mdogo wangu. Lakini usitamani kabisa, usitamani kuingia katika shimo ambalo mimi kakako nishaingia Nzela. Mimi nateseka Nzela katika maisha yangu, nateseka mdogo wangu. Ni mtu mzima mimi nalia kama mtoto kweli. Haya maisha mimi yananifunza mambo mengi sana. Mapenzi yana maumivu ya kudumu miaka mingi kuliko nyimbo za Les Wanyika. Nzela mdogo wangu.
Naam kaka.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Papa Peter. Siku moja leo kuniambia kwamba umasikini ni kitu kibaya sana, lakini sikumsikiliza. Akanambia ya kwamba katika maisha haya kama hauna pesa basi usipende kutoa ushauri katika vikao vya familia. Akanambia sana sana utapewa soda ya tangawizi kukwamia shingoni ukohoe, ama ikizidi ufe kabisa. Lakini akanambia kwamba endapo nitazitafuta pesa nikizipata, hata nikitoa pointi ya upumbavu tu katika kikao, lakini watanisikiliza, kwa maana pesa inaongea zaidi kuliko mdomo wa mtu. Niko ndani mdogo wangu.
Ndio maana dada, nilikuwa nimelala zangu ndani hapo, mara asubuhi nakurupushwa, sijui kuna wageni. Kufika kumbe hata ni baba mdogo ametuma na wazazi wake waje amchukulie mke wake Tumi. Lakini usijali, karibu. Unajua hapa kwetu kijijini kidogo barabara za kwetu ziko na shida bwana, lakini usijali. Najua umepaki gari huko, lakini usijali, karibu, karibu sana.
Karibu.
Kwanza nashukuru sana wakwe zangu. Pili, nilitamani sana kuja mimi mwenyewe kuja kumchukua mke wangu Tumi, ila kulikuwa kuna mzigo naenda kuwahi sehemu fulani hapo, sijua tena kazi zetu hizo za kutafuta tafuta. Sema nikaamua ni watume wazazi wangu ndo waje wamchukue, na kwa kuwa nimekosa mimi mwenyewe kuja kumfata, nikaamua ikifika tu jioni kama naenda nyumbani nipitie na hapa. Nimefika, si mnajua barabara yenyewe hiyo, ila nikaamua niweke gari yangu hapo nichukue pikipiki. Niwashukuru sana wakwe zangu. Kiukweli Tumi naweza sema ni mke bora.
Kiukweli mkwe, acha nikushukuru. Mimi kibinafsi naona umeniheshimisha sana. Yaani siku ya leo kwetu sisi ni ya furaha kabisa. Ni ya furaha sana kaka, maana maisha yetu sasa yanaenda kubadilika na yamebadilika tayari. Manake tamanio la moyo wangu ilikuwa kijana wangu aoleke mjini, na kwa kweli tumepata mkwe wetu kutoka mjini. Karibu sana.
Naomba wakwe zangu niwe mchache wa maneno, ila vitendo kidogo viseme. Sema hapa niko na kiasi kidogo hapa cha pesa nitawachia, nyingine nitawatumia baadaye nikifika nyumbani huko. Nataka hizi ziwasaidie tu kukunywa hata kama ni maji hapo hivyo. Nafikiri hii pesa ni kidogo, lakini na kwa mpole, kwa mpole. Nahisi mama ndio chaguo sahihi wa kuchukua hii pesa.
Dada, hela yote ya kwako hiyo.
Niko na kwako hapa, sema nilikuwa nimeweka hapa. Niwapenda pesa sana. Ah, shika.
Ah, sasa basi ndo mambo. Si unaona dada? Mimi nishakwambia huyu.
Pesa kwangu sio tatizo wake zangu.
Siwasikia.
Pesa. Pesa sio tatizo.
Nikwambia tuachane naye yule, yule alikuwa hana pesa naye.
Sasa mimi itabidi niondoke niwahi nyumbani mapema.
Gudy, unafanya nini huku? Wakati mimi nimetoka kwa kina Tummy. Nimemwona mama Tummy, mjomba wake Tummy na yule jamaa mwenye aliambiwa atakuja mchukue Tummy. Na kijana mwenyewe anaonekana na muonekano. Nimeona na macho yangu haya haya wakipewa pesa. Wewe ni kujikalia kujikalia tu. Weka weka, unaenda wapi kaka?
Koluchi! Koluchi! Koluchi!
Wa vipi, mbona sikuelewi na kuja home hapa kupiga piga kelele, kwani kuna mtu kaibiwa?
Uliona kukatisha urafiki wangu mimi na wewe haitoshi Koluchi. Imefikia mahali umeona bora unidhulumu hisia zangu Koluchi. Mimi na tuko marafiki wa dhati Koluchi. Unafahamu fika mimi na Tummy ni wapenzi watoka zamani. Tangia tukiwa wadogo alikuwa Tummy ni mpenzi wangu, naona lijua hilo. Umekuwa katika mstari wa mbele kunisaidia. Hivyo kwa nini unathamini kitu kuliko utu rafiki yangu? Ina maana wewe na dadako mmeamua kunidhalilisha mimi, si ndio? Kwa sababu sina kitu, sina pesa, sina maokoto, vijana wenyewe mnasema, au sio bwana? Wewe mwana fresh mwanangu, unajua mimi nakumaindi kinoma wewe. Lakini wewe mwanangu, Mungu anaona wanangu, pia mimi ni mwanadamu sometimes. Mbona mnanifanyia hivi mwanangu? Oh, mwanangu mimi nakumaindi kishenzi. Oh, mwanangu, alafu uko na dharau, umevaa kikofia chako kama oh, vipi mwanangu, waje kutamvuvia masamaki au sio bwana? Oh, nimekumaindi kinoma.
Tatizo mwanangu, wewe cheki. Unabonga sana, yani unajitia ustaarabu mwingi sana, tantara nyingi, lakini sasa cheki. Kama ile panga alikukutosha wewe. Leo kuna jembe hapa, nitakuvuruga kinoma. Hebu jikatae hapo.
Ah, mwanangu bwana.
Wewe jikatae.
Mfukuzo sio bwana?
Nenda, mimi nasema uende. Wa nenda bana. Mimi sitaki kuzingua ujue wewe.
Bango bango.
Ah, Malesa.
Ni muda bana, tumepotezana hivyo, ninachoona tu ni post zako Facebook. Na siku hizi mazee, Mungu na masela, ni wewe tu nakuchama, Mungu na masela, Mungu ni wetu sote. Mungu.
Malesa. Eh? Ni muda kweli. Mtetezi wa vijana mjini, lakini kwa kijijini yani hakuna maendeleo yoyote.
Bana. Acha.
Alafu wa vijana mjini walivyo, wakipata ni wakati tumepanda, mara huko ameona mkunde, yuaja tayari nini. Ah, we kijana Malesa. Karibu kijijini bwana.
Shukrani bwana.
Ehe, niambie bwana. Yaani najua yani macho yako huko mjini anaona mengi. Yaani una mara vile vijidemu vile vyenye makalio makubwa makubwa. Eh?
Yaani wafurahia mwanangu yani. Sio mtu ache hivi vienyeji vyetu kwa.
Ujaacha mambo yako bango bango.
Asa namwachia nani ndugu yangu?
Za muda kweli yani.
Za muda. Ehe. Kwani hujapata taarifa ndugu yangu?
Ala, taarifa gani?
Wetu sumbea, lakini nafaa kukwambia.
Nalijua hilo.
Ina maana hujapata habari za Tumi?
Tumi?
Acha kujisaulisha bwana, Tumi mtoto wa Biloi Nema.
Oh.
Yaani ninavyokuambia, Gudy kuna wakati nasikia alienda mpaka pale kwao pale, akamwagiwa mpaka maji yani aibu. Ah.
Yaani unasema Gudy kamwagiwa maji?
Maji kabisa ni aibu.
Gudy huyu Gudy.
Gudy huyo Gudy na mama Tumi Biloi.
Ndio maana nakuona mara umeposti, mara umeposti, tutafute kazi, tutafute pesa. Na mimi ndo nazitafuta sasa hivi.
Tafuteni pesa. Yaani ndo nakwambia, ndo maana niko single. Achana na mapenzi ndugu yangu, tafuta hela. Aibu, aibu kabisa.
Yaani mwanifurahisha watu wa vijijini nyinyi.
Yaani Tumi kaolewa mjini. Yaani kulikuja jamaa marasta, pochi nene, vumba, mavazi Versace, kaja mchukua.
Hebu subiri kwanza. Mimi nikikuja nimepitia mahali hivyo, maduka makubwa makubwa, yale mabotiki, unajua yale mabotiki yale ya pesa yale.
Nafaa kuyasikia, najua vipi?
Nikaona mtu kama Tumi kabisa.
Sio kama yeye, ni yeye.
Unavyonielezea sasa ndo nimerecall.
Ni yeye sasa.
Ni Tumi sasa, picha kamili imekuja, ni Tumi ule.
Ni yeye. Hata pia utafute yeye. Kwa sababu hivyo vidosho vidosho vya masajalio makubwa yenye vijana mjini vinaweza kuregesha nguo.
We wacha, si unajua mambo yangu bango bango mimi na mademu wapi na wapi. Ni mimi na pesa, pesa na mimi.
Meacha niwe hapo dukani hapo. Wewe si uko kule magetoni, mimi nitakuja.
Niko maskani.
Asa basi nitakupitia.
Ah, wewe cheki bango.
Ah, lakini wang'ara kweli mjini.
Baadaye. Ah, wacha hizo wewe.
Mjini hela.
Wacha hizo wewe bango bana. Sawa.
Hivi mapenzi ni nini? Na ni nani aliyeyaleta mapenzi? Hivi ni kweli mapenzi sio sehemu ya maisha ya masikini? Hivi unatambua ya kwamba anayetaka hapati na aliyejaliwa hakithamini? Hivi unadhani ni kwa nini? Katika ulimwengu huu na katika maisha haya nimekuja nikajifunza vitu vingi sana. Umasikini ni vazi ambalo halimpendezi rijali yoyote aliye na mapenzi ya dhati. Tumi, mwanamke aliyempenda kwa dhati, mwanamke ambaye nilimpenda zaidi ya neno mapenzi, leo hii ameolewa na kwenda mjini, ameniacha mimi kijijini kwenye maisha ya kimasikini. Ina maana ahadi zetu zote tulizozipanga mimi na yeye zimeishia kapuni. Mpaka hapa nilipofikia, sioni maana ya maisha, sioni maana ya kuishi tena. Mti huu nikiuangalia nakumbuka vitu vingi sana. Ndio sehemu ambayo nilikuwa nimezoea kukutana na mpenzi wangu, lakini sasa hivi hakuna mtu.
Hakuna mtu, naumia katika moyo. Ewe Mungu, ninakuomba uipokee roho yangu, ingawa najua nachoenda kukifanya nitakuwa nakosea mbele za macho yako, lakini siwezi kuendelea kuishi kuyaona haya, siwezi.
Na hivyo ndo kakangu alikufa kwa sababu ya mapenzi. Kakangu alikuwa anampenda sana yule msichana, na ama kweli hewala si utumwa. Mwanamke yule alikuwa anaishi tu na kumsifia yeye, lakini mwisho wa siku alikuja na akamtema. Ninachosema ni nini? Kama yaliwashinda wenye pembe, fakaifu wa kipara nani?
Sawa, kweli nimekuelewa, lakini Husna ndo kweli anifanyia mimi hivyo?
Heri kujipa shughuli kuliko kufikiria mambo na mapenzi bwana.
Sawa, asante, ndo fanya kazi ushauri wako.
Yes, be a gentleman. Be strong. Okay?
Kabla hujaondoka kidogo, napenda nichukue muda wangu kukushukuru kwa kufuatilia Pigo la Hisia sehemu ya pili. Na kabla hujaondoka, naomba nizungumze kitu kidogo na wewe. Unisaidie angalau dakika zako mbili au zikizidi sana tatu. Nataka tuulizane sote hapa. Kwa nini ujinyonge? Tunaanzia hapo. Kwa nini ujinyonge? Katika maisha tunafahamu ya kwamba mapenzi yanauma sana. Sana sana asilimia ya watu wengi katika dunia hii ya leo wanajinyonga, wanakufa, wanajiua kwa sababu ya hisia ambazo zimewapata, hisia potofu katika maisha. Lakini nikwambie kitu tu kimoja. Yapo maisha baada ya wewe kuumizwa moyo wako. Yapo maisha baada ya wewe kuumizwa hisia zako. Yapo maisha baada ya yote mabaya ambayo unayapitia. So, ili ni funzo kwa vijana wenzetu. Haina haja wewe ujifanyie kitu kibaya. Asante sana kwa kufuatilia Pigo la Hisia sehemu ya pili. Mimi naitwa Director Goodluck Dior, the official CEO Mudzini Africa TV, na pia niwaahidi kwamba zipo kazi nyingi nzuri na nzuri zaidi zinakuja, kwa sababu kila mwisho wa kazi ndo mwanzo wa kazi nyingine mpya na nzuri zaidi ya hiyo ambayo umeitazama. Usisahau ya kwamba wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kuletea kilicho bora. Asante sana. See you in the next video. Usikose kusubscribe. Bye.